Bora sana. The way kitu bora ambacho yuko nacho, alikuwa na sifa mbili ambazo ni bora sana Mavambo. Sifa ya kwanza, uwezo wake kuficha mpira.
Okay.
Si kila kiungo ana uwezo wa kufanya hivi. Ndio maana viungo wengi, kwa sababu anajijua kabisa kwamba mimi kuficha mpira si moja ya qualities zangu, akipokea tu mpira muda huo ana distribute, hataki kukaa na mpira ili kuepusha kukaribisha pressure kutoka kwa wapinzani. Hiyo ilikuwa sifa ya kwanza ya Dibra Mavambo. Sifa ya pili ilikuwa ni namna ya kukokota mpira, sababu kuna nyakati ambazo unacheza na wapinzani ambao wamefunga kabisa njia za pasi. Ndio maana kama wamefunga njia za pasi means kwamba huwezi kupiga pasi katikati yao. Utakuwa unapiga pasi kuwazunguka na kupiga pasi juu yao ambazo inawezekana wakawa wana advantage ya kucheza hiyo mipira ya juu wa kwanza. Lakini uwepo wa Dibra ni moja ya wachezaji ambao walikuwa na uwezo wake kukokota mpira, alikuwa na uwezo wa hali ya juu sana wa kuweza kuwafungua viungo wa ulinzi wa timu pinzani pale ambapo wanakuwa wapo compact zaidi katika ile eneo la katikati. Kwa hiyo kwenye hizo sifa mbili ambazo alikuwa nazo, inawezekana ni sifa ambazo kwa viungo ambao walikuwa Simba kwa kipindi kile, namzungumza Yusuf Kagoma na I mean, tuachane na Yusuf Kagoma sababu anacheza kiungo cha chini.
Okay, Fabrice.
Tumzungumze kwa sababu ni kiungo cha kati yeye pamoja na Fabrice. Inawezekana hizo sifa ambazo alikuwa nazo yeye Fabrice hakuwa nazo. Lakini sasa kilichokuwa kinampa Fabrice nafasi ya kucheza ni kwamba sifa ambazo yuko nazo Fabrice, cha kwanza ndizo ambazo mwalimu yoyote angezihitaji, cha pili ndizo ambazo mwalimu Fadlu Davids alikuwa anazihitaji. Kwa hiyo sasa zilikuwa zinamfanya Mavambo anashindwa kucheza kwa sababu sifa alizokuwa nazo yeye Fabrice hakuwa nazo, lakini sasa sifa ambazo Fabrice anazo yeye hakuwa nazo. Na hicho ni uwezo mkubwa sana wa kutuliza ile tempo ya timu na kupiga pasi, hasa zile pasi fupi. Huo haukuwa ni moja ya uwezo wa Dibra, na kama kwenye baadhi ya mechi kwa ambao walimshuhudia watakumbuka, alikuwa ni moja ya wachezaji ambao walikuwa akiupoteza mpira, timu inakuwa ipo hatarini sana kushambuliwa, kwa sababu unakuta kundi kubwa la wachezaji wa Simba kina Mohamed na Shikapombe ameshasogea juu hapa chini na kwa amebakia yeye pamoja na Fabrice Ngoma na mabeki wawili wakati. Kwa hiyo the moment tu anapopoteza mpira, hasa anapokuwa pressed alafu anashindwa kuupeleka mpira eneo ambalo ni sahihi, tayari mpira unakuwa unapotea, una uwezo wapinzani wanakuwa wanamshambulia. Sasa wakati mwalimu Fadlu anaanza kuitengeneza Simba, alitengeneza Simba nzuri kwenye eneo la ulinzi, pale ndipo alianzia, tukaanza kuiona Simba ambayo ipo compact sana. Rejea hata michezo yao ya mwanzo yote ambapo walikuwa wanacheza, ilikuwa ngumu sana kwa Simba kuruhusu magoli. Baada ya pale akaanza kuitengeneza Simba kwenye eneo la kiungo. Pale ndipo ambapo alianza kustruggle. Kwa sababu kama unakumbuka kwenye mechi ile ya Kariakoo Derby baada ya Yusuf Kagoma kuumia, ndipo pale ambapo mwalimu akawa anajaribu kutafuta sasa ni nani ambaye kwenye kiungo changu nitamuweka au nitawaweka ambao watakuwa na maelewano, ili kwa sababu viungo ukiwa unatengeneza eneo la kiungo, whether unacheza kwenye mfumo wa 4 3 3, whether unacheza kwenye mfumo wa 4 2 3 1, lazima hao viungo wako wawili, hasa central midfielder na huyu defensive midfielder, wao wanaelewana ni nyakati zipi ambazo wanapaswa kucheza wakiwa pamoja, nyakati zipi ambazo mmoja anapaswa kusogea na muda upi ambao atapaswa kurudi kuja kumsaidia huyu mwenzake. Yaani kuwe kuna ile connection. Mwalimu ndicho ambacho alikuwa anakitafuta. Sasa mwalimu alichokuwa anakitafuta cha kwanza, sifa ya kiungo wa ulinzi ambaye Fadlu anamtaka, na alishawahi kuzungumza clear ni kwamba anahitaji kiungo wa ulinzi ambaye anafika. Kiungo wa ulinzi ambaye ni very aggressive. Yeye kwenye sehemu yoyote ile anaingia, yeye kuweka mguu sehemu ambapo wewe umeweka kichwa kwake, yeye hajali. Sehemu muda wote kuingia kutibua mipango yeye kwake si issue. Ndio maana unaona Augustine Okejepha akashindwa kuingia kwenye kikosi chake. Kwa hiyo alikuwa akiangalia sasa aina ya viungo ambao yuko nao Fabrice, Mavambo, Okejepha pamoja na Kagoma, ni nani ambaye anaweza kucheza kwenye eneo hilo kwa sifa ambazo yeye anahitaji kiungo wake namba 6 acheze, ikawa ni Yusuf Kagoma. Kwa hiyo nafasi pekee ambayo ilikuwa imebakia sasa ya kugombania ya Mavambo au Okejepha pamoja na Ngoma ilikuwa ni ili eneo la central midfielder au kiungo namba 8. Sasa kutokana na uwezo wa Fabrice Luamba Ngoma, kuna kitu alikuwa anamsaidia mwalimu, kwa sababu kwenye kikosi ambacho Fadlu alikitengeneza kuna kitu kilikuwa kinashindikana. Simba ilikuwa na build mashambulizi nyuma vizuri, ina progress vizuri katikati, ikishafika sasa kwenye final third ndio issue ilikuwa inakuwa pale ni nani ambaye anakuwa connector wa kupokea mipira sasa kutoka kwenye kiungo cha chini kuisambaza kwenda kwenye kiungo cha juu, kwa sababu kwa sifa ambazo alikuwa nazo Jean Charles huwa hakuwa ni kiungo ambaye ana uwezo wa kuichezesha timu kwenye eneo hilo. Kwa hiyo sasa kwenye benchi akiangalia na mtu gani ambaye ana uwezo at least wa kuwa kama deep lying playmaker, akawa naye ni Fabrice Luamba Ngoma kutokana na ule uwezo wake, sababu Fadlu ni mwalimu ambaye anafundisha possession based football, aina mpira wa kupossess muda wote. Akiangalia ni kiungo gani ambaye anawezekana akawa anampa hizo sifa ambaye yupo benchi ni Fabrice Luamba Ngoma. Kwa hiyo inawezekana kama Ngoma angekuwa na sifa ambazo zinamtosheleza kucheza kama kiungo wa ulinzi, au anacheza kama deep lying playmaker, kama mfano tu wa kawaida kama ambavyo Aucho alikuwa anacheza kwenye kikosi cha Young Africans.
Okay.
Inawezekana basi kwa Mavambo Ingekuwa rahisi yeye kuweza kupata nafasi kwenye kikosi cha Simba. Lakini sasa kwa sifa ambazo anaziposesi Fabrice, hawezi kucheza kama kiungo wa ulinzi kutokana na kwamba si moja ya wale viungo ambao ni aggressive sana au ni kiungo ambaye ana anticipate sana matukio kama jinsi ambavyo anacheza Khalid Aucho, na mifano tu ya kawaida ambayo watu inabidi waelewe. Kwa hiyo sasa ikawa ile nafasi sasa kwa Mavambo ikawa ni ngumu kwake kuweza kucheza, kwa sababu Mavambo ukicheza naye timu haiwezi kupossess mpira kwa wakati huo, sababu ni kiungo ambaye muda mwingi kwanza yupo kwenye motion. Kama mara nyingi ambavyo watu walikuwa wakimwangalia, ni kiungo ambaye muda wote anapokuwa na mpira he likes to dribble, anapenda kusogea. Kwa hiyo si ule kiungo ambaye anaweza kukupa ile tunaita la pausa, yani muda wote timu iwe imetulia, muda wote timu inapiga pasi fupi kuweza ku maintain possession, kumattract sasa mpinzani aje apresi, then wafungue mianya ya kupitisha mipira kwenye migongo yao uweze kupita. Kwa hiyo sasa hapo
Na Hamisa, miongoni mwa maswali ambayo yapo hivi sasa ni katika eneo hilo la kiungo mkabaji. Wote tumeona Mzamiru Yassin na msimu uliopita hakupata nafasi kubwa ya kucheza, lakini umezungumza pia kwa namna ambavyo Yusuf Kagoma alivyokuwa na jitoa ndani ya kikosi cha Simba.
yes.
Umezungumza pia role ambayo alikuwa na play Fabrice Ngoma na kwa nini ambavyo Mavambo alikuwa hapati namba mara kwa mara.
Yes.
Tumemwona Fabrice tayari ameondoka na lakini pia tumemwona Mzamiru ndo hivyo hapati nafasi. Yusuf Kagoma pia kuna wakati alikuwa anakosekana kutokana na majeraha. Simba inatakiwa ifanye nini katika dirisha hili la usajili baada ya kumwacha huyu Mavambo ambaye alikuwa anaonekana kama mbadala wa Yusuf Kagoma ndani ya kikosi hiko?
No way, na lazima Simba wasajili, yani hakuna namna kwenye eneo hilo. Unless huwezi kucompete kwenye level yoyote ile. Huwezi kucompete na ambao tayari wameshajitengeneza hapa ndani, unamzungumza Young Africans, huwezi kucompete na hao ambao utakwenda, kumbuka msimu ujao ni Champions League tena, sio huku Confederation, ambako wote tunaamini kidogo kuna wepesi tofauti na huku kwenye ligi ya mabingwa. Kwa hiyo lazima, yani hakuna namna, lazima Simba aweze kufanya sajili pale. Kuna siku tulikuwa tunazungumza hapa baada tu ya ligi kuisha kwamba Simba anapaswa kuwaruhusu wachezaji wangapi kuondoka. Mimi binafsi nilisema ya kwamba kama Simba kuna baadhi ya wachezaji ambao watataka wao waondoke, basi inabidi kwanza wawe wameshapata replacement ndio waondoshe hao wachezaji. Kwa sababu kama hujapata replacement, ina maana mwisho wa siku utakuja kumuondosha mchezaji, ukiangalia muda unasogea, tarehe za dirisha la usajili kufungwa zinakaribia, unaanza kutafuta tena mchezaji tu anayepatikana sokoni muda huo umlete kwenye timu msajili. Sio tena kupata mchezaji ambaye anakwenda kufiti moja kwa moja au at least anakwenda kuonyesha kitu kwenye hiyo nafasi ambayo ulikuwa unahitaji mtu. Kwa hiyo kama nachokiamini mimi, viongozi wa Simba they are very intelligent. Nachokiamini mimi binafsi. Kwa hiyo paka wanaruhusu wachezaji kuondoka, alianza Ngoma kuaga mwenyewe kabla ya timu kumwaga, akaja Okejepha, sasa hivi ni Mavambo. Kama wamesharuhusu viungo watatu wote kuondoka, na kizuri zaidi au kibaya zaidi wote ni wageni, it means kwamba tayari kuna mbadala wao ambao wameshawaona huko nje, labda ndo kipindi hiki wako wanafanya negotiations za kuweza kuwanunua wachezaji na kuwaleta kwenye kikosi. Kwa sababu kama Simba anakwenda labda dirisha amini msimu unaofuata pasina kusajili mchezaji kwenye eneo hilo, ina maana kuja kuona ni namna gani ambavyo itakuwa ni ngumu kwa Fadlu mwenyewe kuweza kudili na hicho kikosi, sababu umempoteza Fabrice Luamba Ngoma ambaye naamini alikuwa ndo engine ya timu, ndio ambaye alikuwa anaibeba falsafa nzima ya ufundishaji ya Fadlu Davids, ni kitu gani ambacho anakihitaji yeye kiweze kufanyika kwenye timu. Umemuondosha Augustine Okejepha ambaye at least ulikuwa na uhakika kwamba anapokosekana Yusuf Kagoma basi Okejepha atakuja kucheza kwenye hii nafasi, regardless ya kwamba si mchezaji ambaye amefikia yale matarajio ambayo nyinyi mlikuwa tayari mmeyaweka, sababu huwa tunaamini kwenye football ni mara chache sana kukuta mchezaji anayeanza kwenye kila position, yani anaanza beki moja, beki mbili, beki tatu, I mean goalkeeper golini, beki mbili, beki tatu, beki nne, beki tano, anaanzia benchi na ambaye yuko ndani, wote viwango sawa. Sijui viungo katikati, sijui washambuliaji ambaye anaanzia benchi na ambaye yuko ndani, viwango viko sawa.
Okay.
Hiyo timu itabidi iwe ina incur cost kubwa mno kuweza kuwalipa wachezaji, na mchezaji mzuri yote anahitaji namba. Kwa hiyo itakuwa ni kitu kigumu kuweza kuassemble wachezaji wa namna hiyo. Kwa hiyo ingekuwa at least nawapa hiyo afueni. Kwa hiyo kwa sasa hivi sasa unamkosa kiungo, una kiungo mmoja tu mkabaji, sababu Mzamiru tena huwezi kumzungumza kwenye ile competitive level tena kwa sasa hivi unamzungumza tu Yusuf Kagoma.
Okay.
Utahitaji mtu wa kuwa at least wa kuwa na backup Kagoma, sababu michezo ni mingi. Pia Kagoma naye ni binadamu, bad enough injuries huwa zinakuja, hazitoi taarifa. Utahitaji at least mtu wa kuwa na backup huyo Kagoma. Na kingine Wastara, kwa nini nimekupa mfano tunaenda kwenye competitive level.
Ndio.
Wote tulimuona Kagoma hapa. Jana kuna swali liliniuliza kuhusu Musa Balakonte kuwa kupimwa na ligi yetu kutosha tu kumuonesha ubora wake. Nikakwambia inawezekana ligi yetu isiyo kwenye kiwango hicho cha kukuonesha moja kwa moja ubora wa mchezaji, na nakupa leo mfano huu kwa Kagoma. Wote tuliona wakati ligi inaanza the way ambavyo Kagoma alikuwa anacheza, na wote tunaamini kwamba Kwenye level ya kimataifa, timu ambayo ilikutana na Simba ikampa mechi tafu ni RS Berkane peke yake. Na ndio mechi ambayo tulikuja kuyaona baadhi ya madhaifu kwenye game ya Yusuf Kagoma, kwamba anapokutana na wale viungo na timu ambazo muda wote ziko attentive, yani muda mwingi zinapenda kupress, si aina ya kiungo ambaye ana uwezo wa kutulia na mali akachagua eneo la kupasia. Na wote tunakumbuka magoli ambayo aliyafunga RS Berkane mwanzoni kabisa yalitokana, goli la kwanza analofunga lilitokana na pressure ambayo aliwekewa Yusuf Kagoma. Kwa hiyo inawezekana hata mwalimu pia angetamani labda kuwa na mtu mwingine kwenye eneo hilo, yeye ndio Fadlu ambaye anafahamu, lakini bado tu kutahitajika pia mtu wa kuwa anampa backup kwenye eneo hilo. Eneo la namba 8 sasa hivi la Simba almost halina tena mchezaji ambaye ni competitive kwenye eneo hilo, sababu kinavyozungumza Awesu Ali Awesu anahitaji kumtoa kwa mkopo, na pia simuoni Tetesi simuoni kwenye eneo hilo, kwa sababu kwa huu muda ambao amecheza hakuwa anapata nafasi ya kucheza.
Tetesi hizo.
Haiji kwa bahati mbaya. Fadlu amchukii, hajafiti kwenye kile ambacho Fadlu anakihitaji. Umempoteza Mavambo na Fabrice Luamba Ngoma. There is no way unauanza msimu unaofuata pasina kusajili mchezaji kwenye eneo hilo. Whether kuna mzao ambaye umemuona ana kiwango zaidi ya hawa ambao wameondoka, it's okay, unaweza kumchukua.
Huyo mzao ni nani? Labda kwa kumtaja, yani kwa kumpicture, hata kama si huyo, lakini kwa kiwango chake afanane na huyo mzawa ili kuenda kuchukua namba moja kwa moja pale ndani ya kikosi cha Simba katika nafasi hiyo ya kiungo mkabaji sambamba na kiungo mchezeshaji.
Binafsi mimi nisiwe mnafiki kwa wachezaji ambao wapo sasa hivi wazawa kwenye ligi yetu ambao naweza nikasema Simba anaenda kumchukua, then kwa macho yangu anaweza kwenda kuingia moja kwa moja kwenye kikosi.
Okay.
Inawezekana nikawa namuona mmoja tu kwa sasa hivi, Adolf Mtasingwa Bitegeko peke yake.
Ambaye okay, na yule juzi ambaye ameongeza mkataba na Azam.
Huyo huyo Adolf Mtasingwa ndio kiungo pekee at least ambaye namuona anaweza akaingia akaenda kwenye kikosi cha Simba nikaona ana challenge.
Okay.
Wengine wote ambao wako hapa katikati naweza nikakaa hapa nikasema Simba anaweza kwenda kumchukua mchezaji fulani akasaidia, lakini mwisho wa siku utakuwa huo ni unafiki. Nazungumza kulingana na level ya competition ya watu ambao utakutana nao, the way ambavyo watakuchallenge. Tuliwaona RS Berkane pale wana Mamadou Lamine Camara. Unapaswa kuwa na wachezaji wa namna hiyo ili kufika level fulani ambayo unahitaji kuifika, hata kama si ya kuchukua labda taji la hili la Afrika. Kwa hiyo hakuna namna, Simba lazima wafanye sajili kwenye eneo hilo. Kwa hiyo sasa kwa mfano kwa mimi kama mtu kama Mavambo, inawezekana kwangu sasa tulikaa nampa benefit of doubt. Si walaumu viongozi wa Simba kwa kumwacha, au hata wangebaki naye nisingewalaumu kwa sababu niliona mchezaji mzuri ndani yake, ila kuna vitu ambavyo vilikuwa vinamsibu kwenye game yake. Mfano hicho nilichokitaja, alafu cha pili Wasara, kama utakuwa unakumbuka kwenye game nyingi za Simba, Mavambo alikuwa hamalizi game.
Ndio.
Alikuwa anaanza game dakika 60 70 anatoka.
Okay.
Ile nakupa ishara ya kwamba fitness level yake haikuwa ya kiwango cha juu kiasi kuweza kumaliza kila game. Game nyingi sana ilikuwa anacheza kwa namna hiyo. Kwa hiyo kuna namna fulani kwa inanifanya nitafakari zaidi kwamba inawezekana pia kiwango chake cha utimamu wa kimwili hakipo katika level. Sasa ukishakuwa unacheza namba 8, lazima kiwango chako cha utimamu wa kimwili kiwe juu, kwa sababu muda mwingi tena namba 8 ambaye unapenda kufanya safari, muda mwingi utakuwa on motion. Ukipata mpira umegeuka umeachia pasi, ukipoteza mpira umerudi umekaba, labda umepress kwenye eneo hilo umerudi kwa namba 6 kumsaidia. Kwa hiyo inawezekana ni vitu ambavyo vilikuwa vinamhukumu, lakini kwa Simba kuweza kuachana naye kwangu si issue.
Ndio.
Issue ni unamleta nani kwenye eneo hilo, ambapo naamini kwa sasa hivi wachezaji wazuri wapo, lakini nakubidi pia ufanye scouting ya kutosha sana, kwa sababu Simba na Yanga si Al Ahly, si kina Wydad ambao wao wanaangalia tu mchezaji yoyote mzuri, wanajua fedha ya kwenda kumchukua wako nayo.
Ndio.
Sasa hivi pia ukiangalia na mahitaji ya soko na mimi mahitaji ya timu na uwepo wa wachezaji hao au bidhaa hizo sokoni, ukiangalia kidogo kuna hiyo shida. Ndio maana ushangai kuona mchezaji mmoja watu wamemgombania kwa wiki tatu, wiki karibu mwezi, mpaka sasa hivi ndio amekuja kusajiliwa na Young Africans.
Na miongoni mwa maswali ambayo yanaendelea, kwanza mpaka hivi sasa niwakumbushe, pengine msikilizaji ambaye anategea sikio, wachezaji wangapi wameachwa Simba. Huyo anakuwa ni mchezaji wa 7 kuachwa ndani ya kikosi hiko baada ya Omari Omari kutolewa kwa mkopo kwenda Mashujaa FC, lakini ameachwa Fabrice Luamba Ngoma, ameachwa kwa maana amemalizana na Aishi Salum Manula, ameachana na Valentine Nauma, yuko pia ameachwa hapa Hussein Kazi, ameachwa pia Agostino Kajefa, Kelvin Kijil naye ameachwa ndani ya kikosi hiko cha Simba, alafu ndio amekuja kumalizia hapa kwa maana ya Debora Fernandes. Na maswali ambayo wanauliza watu wengi, ukitazama hawa wachezaji Ambao quality yao ni ndogo sana. Yani wengine nusu walikuwa na kiwango kizuri, ingawaje kuna situation zimewafanya wakose namba, na wengine viwango vyao walikuwa wakipata nafasi havijaridhisha. Na namna ambavyo usajili wa mwaka jana ulivyofanyika na usajili wa mwaka huu, watu wanauliza hiki kikosi ni bado kinaendelea kujengwa kutokana na idadi kubwa ya wachezaji kuachwa, kwa sababu hapa aliyemaliza mkataba unaweza kumzungumza Aishi Salum Manula ambaye kwa maana aliyesajiliwa muda mwingi na ambaye hakuwa anahitajika ndani ya kikosi hiko, lakini wengine wengi wao ukimwacha pia Ngoma, wengi wao wamesajiliwa katika dirisha hili hapa lililopita. Simba msimu ujao akifanya usajili na wachezaji ambao watakaobaki, ni anapambania makombe ama bado ujenzi unaendelea kutokana na idadi ya thank you hizi ambazo tumeziona?
Na binafsi kuna kazi kubwa sana ambayo Fadlu Davids inabidi pia aifanye kwa msimu unaofuata.